Na tunaanza na taarifa. Msukumo wa kurejesha haki ya kupiga kura kwa mamilioni ya wahalifu waliopatikana na hatia umeshika kasi katika miaka karibuni na kusababisha kuwepo kwa makundi makubwa ya wapiga kura wapya yenye uwezekano wa kushawishi matokeo katika majimbo muhimu kama vile Florida, Iowa na Kentucky. Mwandishi wa VOA Catherine Gibson anaripoti kutoka Washington DC, moja ya maeneo matatu ambayo kwa sasa wahalifu wanaotumikia vifungo vyao wanaweza kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia. Mkamiti Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Ni sura anayoifahamu katika ujirani anaoishi kwenye eneo la kusini mashariki mwa Washington DC. Corey Knight anatumia siku alizonazo kuwasaidia wahalifu wa zamani kujenga tena maisha yao. Hatua mpya katika mchakato huo kuhakikisha kwamba wahalifu hawapotezi maoni yao katika jamii. Mwaka 2020 Washington ilijiunga na Vermont na Maine kama maeneo pekee nchini Marekani ambapo wahalifu walio gerezani wana haki ya kupiga kura. Knight, ambaye aliongoza juhudi za kurudisha tena haki ya kupiga kura, anasema ni muhimu sana kwa watu weusi.
So the power of vote, which we see is in numbers, right?
Nguvu ya kura ambayo tunaiona ni idadi sawa, na hicho ndicho kinawatia wasiwasi watu. Sawa, watu weusi wengi wetu tumefungwa, na hivyo basi, ikiwa sisi sote tutakusanyika na kupiga kura, tutakuwa na aina fulani ya kuwazuia kutufunga midomo yetu.
Trying to close our mouth.
Wapinzani wanasema wahalifu walio gerezani wakati huu wameamua kuachana kabisa na mchakato wa jinsi jamii inavyojiendesha.
Individuals who are convicted of serious crime.
Watu ambao wamehukumiwa kwa uhalifu mkubwa na ambao wanatumikia kifungo gerezani wameonyesha kuwa hawako tayari kufuata kanuni na sheria ambazo tumeziweka kama jamii. Kwa hivyo basi, kwa nini unawapa uwezo kupitia upigaji kura kuamua ni sheria na kanuni gani ambazo wanasema hawatazizingatia?
Are ones that they say they're not going to abide by.
Wapinzani wengi wanakubali kwamba wahalifu wanapaswa kurudishiwa tena haki zao mara tu wanapokamilisha hukumu zao na kulipa faini. Mchakato huu upo katika majimbo 27, lakini mchakato huo haukuwa rahisi sana huko Florida, ambako ni sehemu ndogo tu ya wahalifu milioni 2 wa zamani wataweza kuamua wanadaiwa kiasi gani ili waweze kulipa faini zao kwa ajili ya kupata fursa ya kupiga kura.
As offensive as it was to me what the state
Pamoja na kwamba imekuwa inakera sana kwa upande wangu kile ambacho serikali imekuwa ikijaribu kufanya katika vipengele vya kuzuia haki ya kupiga kura, lakini kilichonichumbua sana ni kwamba serikali haikuweza kuwapa wahalifu wa zamani jibu sahihi juu ya deni wanalodaiwa, ada, gharama za mahakama na pia fidia.
Sak Hatme, mshirika mwenza wa Free Our Vote, ili kuwapa wahalifu takwimu waweze kujifunza ni kiasi gani wanadaiwa na serikali, ikiwapatia wahalifu 20,000 wa zamani uwezo wa kupiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2020 katika jimbo la Florida. Tukirejea hapa DC, Knight anafanya kazi ya kurudisha haki katika majimbo ambayo pia yana idadi kubwa ya watu ambayo ni New York na California.
Kwa kweli tunataka kusaidia kwa kila njia kuhakikisha kuwa tunaweza kuwasaidia watu weusi kuwa na sauti ya kurudishiwa haki zao za kibinadamu.
We definitely want
Katika miongo miwili iliyopita, nusu ya majimbo ya Marekani yamebadili sheria za upigaji kura kwa wahalifu, lakini zaidi ya wahalifu wa zamani milioni 5 bado wamezuiwa kupiga kura kote nchini. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.